Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 5 ya mwaka 2023, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uamuzi wa Samia, vyama vya siasa vyatoa tamko. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aanza kuifungua Pemba kiuchumi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika 2095 waliorudia la saba wafaulu, ufaulu wa shuka la 4 kidato cha pili, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Aweso akabidhiwa majina ya mawaziri waharibifu vyanzo vya maji, habari katika ukurasa wa 3. Nauli SGR zajadiliwa rasmi, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti Habari Leo Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ruksa mikutano ya hadhara, kivumbi majimboni, wapinzani waeleza mikakati yao, CCM ikijipanga kujibu mapigo, wachambuzi watofautiana juu ya matokeo ya uamuzi huo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika elimu, waliofutiwa matokeo darasa la 7 waupiga mwingi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu za mabadiliko ya Samia kugusa Ikulu usalama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kukosa walimu kwa shusha ufaulu, uwezo wa wanafunzi nao watajwa, ni mtihani wa taifa wa kidato cha pili na darasa la 4. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika usafiri wa anga kuifungua Pemba, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika korosho kuingiza Tanzania katika soko la Ulaya, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika bei ya diesel ya paa, Taboa wajadili ongezeko la nauli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni udanganyifu mitihani ya taifa wa utasugu, wengine wanaswa kwa vitendo hivyo, kidato cha pili darasa la 4 wafutiwa matokeo, wamo waliotumia lugha ya matusi mtihani wa upimaji wa kitaifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika baraza la vyama vya siasa la mpatano Samia, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia apongezwa kwa kuunganisha nchi, habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Majira. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira ni wachimbaji watakiwa kuzingatia sheria, habari katika ukurasa wa 3. Samia aisuka Ikulu TISS, habari katika ukurasa wa 4. 9 wauawa katika milipuko miwili ya magari Somalia, habari katika ukurasa wa 19, huku gazeti hili likiandika serikali kufanya kongamano la kodi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kicheko Mbowe kurudi kundini, wapinzani wasema ataongeza nguvu, Rais Samia amiminiwa pongezi. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha za viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani akiwemo Freeman Mbowe, Profesa Ibrahim Lipumba, Juma Khatibu, Joseph Selathini pamoja na Hamad Rashid Mohamed. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika udanganyifu matusi vyatawala matokeo kidato cha pili la 4, habari katika ukurasa wa pili. 11 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuta ya shuka na kaskazini kusini ya panda, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Mudathiri ahofia namba Yanga, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mikutano ya hadhara. Vyama vya siasa nchini vya mkubali Rais Samia, vyaahidi kufanya siasa kistaarabu zenye tija na kufuata sheria. Pia vyasisitiza kutunza amani ya nchi kama alivyoeleza mkuu wa nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Jumuiya za CCM nazo zapongeza, habari katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi aanza kuifungua Pemba, habari katika ukurasa wa 3. Nekta ya shusha rungu kidato cha pili walioandika lugha chafu, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Papa Benedict wa 16 kuzikwa leo, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dili la Mudathir, Yanga yaifanyia umafia Simba, filamu nzito ipo hivi, Aucho freshi yaua KMKMGO. Ni habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 KMKM 0 kombe la Mapinduzi mjini Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika Fei Toto sasa aiangukia TFF. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Brazil aanza mkwara, ataka mastaa wote kambini, ajipa siku 10 tu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwanaspoti limeandika mmesikia Man U wana jambo lao, Manchester United versus Everton. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC yashusha kipa mpya, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Mghana Simba majanga, kijiwe cha Salim aliyepigwa 7 huyo KMC. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Alhamis ni Chelsea versus Manchester City, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kazi imeanza, Brazil aifumua Simba, afichua siri, awawekea mtego Chama Sako. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi ampa kazi maalum kiungo mpya Yanga, mwenyewe atangaza hali ya hatari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yafungukia dili la Manzoki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapinduzi kuipa majembe Azam. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika bosi Simba amkataa Bobos. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho bado yupo sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.